Huna matiti kabisa?
Eh, Ndiyo.
Ulikuwa kifua kilikuwa flat tu.
Nilikuwa nimetembea kwa waganga, nimetafuta matiti hakuna.
Njoo hapa, njoo hapa kwanza. Wewe ni mwanamke lakini ulikuwa huna matiti kabisa.
Ndiyo.
Yaani hapa ilikuwaje?
Hamna kabisa, kama mwanaume.
Kama mwanaume.
Eh.
Ukaenda kwa waganga, wakasemaje?
Eh. Walisema utazaa tu, lakini mpaka yatoke matiti.
Yakawa hayatoki.
Eh.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya kuijua madhabahu hii, kutumia maji na mafuta yametoka.
Unajua kwa mwanamke kukosa maziwa ni jambo kubwa sana, ni jambo gumu sana.
Very hard.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ukimuona hapa ana maziwa, ni mkono wa Mungu.
When you look at her breast, it's the hand of God.
Ulikuwa unapaka mafuta wapi? Hapo kila wakati.
Eh, Kila wakati.
Ulikuwa unasemaje ukipaka?
Mungu nisaidie nipate na mimi matiti.
Umepata?
Nimepata.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Mume unaye?
Eh, Nyumbani.
Yuko wapi? Alikuwa hivyo hivyo ukiwa huna matiti?
Hivyo hivyo tu.
Aposto, mama alikuwa hana matiti kwa zaidi ya miaka 26.
Miaka 26.
Miaka 26. Anasema mwaka 2023 ulikwenda Tabora kwenye kongamano la Washa Taa kila mkoa.
Ndio.
Anasema mama anasema naye alifika kwenye kongamano lile akachukua maji na mafuta.
Ndio akaanza
Mara baada ya kongamano lile sasa hizi mama ana matiti kifuani.